Kwa majina naitwa Engineer Ezra John Chiwelesa, ni mbunge wa jimbo la Biharamulo, lakini pia muumini wa kanisa la Anglican hapa. Na mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uzinduzi wa leo ambao ni rasmi sasa kanisa hili letu la Cathedral tumewekewa wakfu na kuzinduliwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya event ambayo imefanyika leo, na zaidi nikimshukuru askofu mkuu ambaye ameendesha ibada hii na askofu wetu wa diocese ya Biharamulo Askofu Vitalis, lakini pia na mababa askofu wote wa Tanzania nzima wa Anglican ambao wameungana nasi katika wilaya ya Biharamulo au katika diocese ya Biharamulo kwa ajili ya ibada hii ya leo. Labda niseme kitu kimoja, mimi nimezaliwa Biharamulo, nimekulia hapa, nimepata kipaimara katika kanisa la Anglican mwaka 1993 tarehe 13 mwezi wa 9 1993 nilipata kipaimara, nikawekewa kipaimara na Askofu Edwin Nyamubi. Kwa hiyo nimekuwepo hapa katika kanisa la Anglican, ni zao la kanisa la Anglican. Maana tulianza tu kule, baadaye tukahamia hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimekuwa nawiwa sana na kuona maendeleo yakifanyika hapa nyumbani, ila baada ya kupata diocese mwaka 2017 tarehe 25 mwezi wa 6 tulikuwa na hali mbaya sana. Hatukuwa na kanisa zuri ambalo liko katika hadhi ya diocese, na huu ulikuwa ni msingi tu ambao ulikuwa umimininwa, lakini unaona ndani ya miaka 4 mambo ambayo yamefanywa na askofu wetu ni makubwa. Kanisa hili limemalizika kwa ushirikiano wa baba askofu na waumini wa kanisa hili, lakini zaidi imeanzishwa miradi mbalimbali kama mnavyoona hapa tuliposimama, viko vibanda vya biashara, vibanda takriban 20 ambavyo vimeanzishwa na kanisa. Wapo akina mama, kuna vikundi ambavyo kuna fandi maalum ambayo inakopesha akina mama, wanapata mikopo kwa ajili ya kufanya ujasiriamali. Kwa sehemu kubwa ninamshukuru sana baba askofu kwa maendeleo makubwa ambayo ameyafanya, kwa sababu vibanda hivi ambavyo vimeanzishwa katika wilaya hii au katika majengo haya ya kanisa, wapo watu wanafanya biashara. Wale watu wanaofanya biashara wanajipatia kipato, lakini wanalipa kodi ambayo inaleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa serikali au kama mbunge wa eneo hili ninajivunia kazi ambayo imefanywa na baba askofu hasa kwa kuleta maendeleo. Mmesikia katika risala wameanzisha shule maeneo ya Nyakanazi. Kwa hiyo yote hayo ni maendeleo na ndio kazi ya kanisa ambao tunategemea kwamba kanisa lilete maendeleo kwa kushirikiana na serikali. Kanisa isiwe sehemu ya kutengeneza migogoro. Nadhani mmesikia juzi makamu wa rais akiwa Mwanza DVN alieleza kwamba serikali imechoka na migogoro katika makanisa. Kwa hiyo tunategemea kwamba tunao neno la kujifunza kwamba kama kanisa mambo yote ambayo tumeyafanya hapa tuwe mfano wa kuigwa, kwa sababu watu wengi wanakimbilia katika makanisa wakitegemea kwamba ni sehemu ya kupata amani, ni sehemu ya kushirikiana tuweze kuleta maendeleo. Kwa hiyo ni wasihi waumini wa kanisa la Anglican Diocese ya Biharamulo, lakini si Biharamulo tu, waumini wa Anglican Tanzania nzima, kwamba sasa ni muda wa sisi kushikamana, tumuombe Mungu atusaidie ili malengo yetu yawe ni malengo ya kukuza vitu kama hiyo ambayo inafanyika Biharamulo, ili yasiyo ni malengo ya kuleta migogoro, hatimaye watu wakaona kwamba makanisa yapo kwa shughuli nyingine, hapo kwa ajili ya maendeleo. Tunayoyaona hapa Biharamulo ni mfano dhahiri kwamba makanisa yanaweza yakatumika katika kujenga watu kiroho, lakini kwa kufanya maendeleo pia, ili wananchi waweze kutoka hapa katika sehemu moja ya uchumi waende sehemu nyingine. Tumekuwa tukiamini kwamba makanisa imekuwa ni sehemu ya kufanya maendeleo. Tunajua makanisa yamekuwa na yanajenga mahospitali. Kwa mfano hapa Biharamulo tunatumia hospitali yetu ya DDH ambayo iko chini ya kanisa Katoliki. Makanisa yamejenga vyuo, yamejenga shule na vitu vingine vyote. Kwa hiyo ninachotegemea na kuwahusia wana Biharamulo, tumesikia katika risala ya Baba Askofu huko mpango wa kujenga hoteli, huko mpango wa kujenga vitu vingine vitega uchumi. Kwa hiyo tuwaombe waumini wasichoke, waendelee kusapoti kazi nzuri ambayo inafanyika hapa, kwa sababu sadaka yao iko salama, ili yale mambo ambayo yanafanyika yaweze kunyanyua uchumi wa wana Biharamulo, lakini si hapa tu, hata Watanzania wote. Kama kanisa inaleta miradi, waumini tuwe tayari kuendelea kujitoa, kwa sababu ninachoelewa mimi katika ulimwengu wa sasa hivi hatutegemei kwamba kama zamani tunaambiwa wazungu watakuja kutoa misaada. Hapana, wazungu nao wanahitaji misaada kutoka huku. Hayati Rais Magufuli alikuwa anasema nchi ni tajiri. Kwa hiyo bado tunajivunia kwamba tunao utajiri mkubwa. Kwa hiyo tunachotegemea, tutegemee kwamba tuendelee kushikamana, michango na vitu vingine vyote vya kuweza kunyanyua kanisa, si hapa tu Biharamulo, hata sehemu nyingine, tushirikiane na viongozi wetu wa dini ili tuweze kufanya miradi ya maendeleo kwa manufaa ya taifa letu kwa ujumla. Ya pia nichukue nafasi hii kuhamasisha waumini wote wa kanisa la Anglican. Kama mlivyosikia, nadhani mtakuwa mlikuwa mnafuatilia live, tulikuwa kwenye YouTube na Facebook na kwenye TV na vitu vingine vyote ambavyo vinahabarisha. Yuko mpango kabambe wa kwa ajili ya kufungua redio yetu na kufungua television yetu. Kama kiongozi wa serikali, kama mbunge eneo hili, nadhani mmeona au mmepata taarifa ambao hamjaona, basi mtasikia kwamba sadaka yote iliyotolewa leo katika kanisa hili, sadaka ya shukrani kwa ajili ya kuweka wakfu kanisa letu hili la Diocese ya Anglican Biharamulo, Baba Askofu ameelekeza sadaka ile ikatumike kwenye michango ya redio. Kama mlivyosikia, tunataka kufungua redio. Kwa hiyo nizidi kuwasihi waumini wote wa kanisa la Anglican tushikamane, Tuweze kulitenda hili. Redio hii ni yetu, television hii ni yetu, kwa tutegemee kwamba kuna mtu mwingine atakuja kutoa zaidi yetu sisi. Tutoe kwa sababu ni sehemu ya kuendelesha uinjilisti. Tutaweza kupata mahubiri vizuri, tutaweza kupata mafundisho kupitia kwenye television na kwenye redio, maana redio inawafikia watu wengi zaidi na TV inawafikia watu wengi zaidi, kwamba tunaweza tukaendelea kuyapata tukiwa majumbani, tutayapata tukiwa kwenye magari, tutayapata sehemu yoyote hii.